Na maneno yapo chini hapa yatawahusu. Kala moto linakunguza, si ndio? Itamshinda. Hamwajui nyinyi vijana mlotoka nao katika manhaj sasa hivi wameporomoka, hamwajui nyinyi. Kubakia katika hii njia ni jambo zito. Tunawajua vijana mpaka wamepewa vibla vya misikiti ya hapa Zanzibar mikubwa ya kisunna, sasa hivi wakata panki. Wallahi alazim, wanakata panki, wanavaa bracelet mikononi, kikuona na kukimbia. Kushikamana na sunna kunataka subra ya hali ya juu. Wewe tu babako mwambie, baba, mimi niko form 4, nataka niache shule nikasome dini. Atakwambia unachezea maisha wewe. Jawabu la mzee, shauri lako, utaweza kushikamana na hilo? Ha? Warudi nyuma, sema chezea maisha. Hadana Allah iyahu. Ila an qal fa idha arada almu'min, anapotaka muumini, alladhi qad razaqahu Allah basira, muumini ambaye Allah amemruzuku ilmu fi dinihi wa fiqha na fiqhi fi sunnati rasulihi wa fahma, na ameruzukiwa ufahamu fi kitabihi, wa arahu man nas, wa arahu, na kamuonesha Allah man nasu fihi, yale waliokuwa nayo watu, min al-ahwa'i wal bid'i wad dalalat, zushi wao, matamanio yao na upotevu wao, watanakubihim, na kudharau na kubeza kwao, anis siratil mustaqim, katika njia iliyonyooka, alladhi kana alayhi rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabu. Anasema fa idha arada an yasluka, ikiwa mtu atataka kupita hadha sirat, kwenye njia hii ya sunna, faliyuwattin nafsa, aitulize nafsi yake, aiambie nafsi yake, aiambie haya kwamba ifanye subra, itulie, ala juu ya qadhil juhal, kusemwa vibaya na wajinga, wa ahli albid'i fi, na watu wa bid'a. Utasemwa vibaya, hakuna atakayekuridhia. La kwanza hilo, bali sio watu wa bid'a na juhali tu, hata familia yako haitokutia nguvu katika kushikamana na sunna. Mihadhara mingi ambayo mashekhe wakija hapa, maswali yanauliza wanafunzi, ustadhi, ikiwa mzee wako hataki uje ukasome dini na kuwaje? Kwa nini? Hakuna support ya baba yako, hakuna support ya mama yako. Kushikamana na hii, jitayarishe kusema vibaya. Wa ta'nihim alayhi, na kutukanwa, wa izraihim bihi, na kudharauliwa, wa tamthiri nasi an, na kukimbiwa na watu, bali mkeo huona kukimbia. Shikamana na mambo hayo sasa hivi. Nini niache? Tuamvishe mashungi na manikabu, niache. Kikimbiwa. Watahdhirihim minhu, na tahadhari za watu kwa huyo yule, tutakumfuata, tutakupotosha. Sisi tutakufuata na watu, tutakufuata wallahi la adhim. Masjid Aqsa. Pata habari, tutataka nifuate kama unipotezea mwanangu. Umenipotezea mwanangu. Kisha baadaye kuja kwamba ndo kwa mtoto mwenye tabia nzuri kuliko wote. Anarudi chini sasa. Pale kile nimempoteza. Kwa nini? Sababu ametaka kuacha shule asome dini. Mtihani. Kama kana salafuhum fil kuffari, kama walivyokuwa watangulizi wao hao makafiri, yaf'aluna ma'a matbu'ihi wa imami, wanafanya hayo pamoja na wafuasi wao na imamu wao. Fa amma in da'ahum ila dhalika, ukiwalingania katika sunna, waqadaha fima hum alayhi, na ukasema vibaya waliokuwa nayo, fahunalika taqumu qiyamatuhum, kitasimama kiyama chao, watakusimamishia kiyama. Mwaka waseme watu wa bid'a bid'a zao, wanakusimamishia kiyama. Wayabghuna lahu alghawail, na watakudhulumu wao kwa alghawail, mambo ya kuangamiza. Wayunsibuna lahu alhabail, na watamtegea mitego.
Hilo tu. Wayujilibuna alayhi bikhayli kabirihim wa rijli, na watamkusanyikia watu kwa kiburi cha wakubwa wao na nguvu yao. Fahuwa gharibun fi dinihi, kwa sababu huyu ni mtu mgeni katika dini yake. Lifasadi adiyanihim, kwa kule kuwaharibia dini yao. Gharibun fi tamassukihi bisunna, akaonekana ni mgeni kwa kuwa ameshikamana na sunna. Litamassukihim bil bid'ah, kwa sababu wao wameshikamana na bid'a. Gharibun fi i'tiqadihi, ataonekana mgeni kwa itikadi yake. Lifasadi aqaidihim, kwa sababu ya ubaya wa itikadi zao hawa. Gharibun fi salatihi, ni mgeni wa sala yake. Lisui salatihim, kwa sababu ya ubaya wa sala zao. Gharibun fi tariqihi, ataonekana mgeni kwa njia yake. Lidhalali wa fasadi turqihim, kwa uovu na uharibifu wa njia zao. Gharibun fi nisbatihi, ataonekana mgeni kwa kujinasibisha kwake kwa sunna. Limukhalafati nisabihim, kwa kule kukhalif nisab zao. Gharibun fi muasharatihi lahum, ataonekana mgeni kwenye kuchanganyika nao hao. Liannahum yuashiruhum ala ma la tahwa anfusuhum, kwa sababu huyu mtu wa sunna anakaa nao hawa kwa yale ambayo yani wao hawayapendi kwa nafsi zao. Wa biljumla fahuwa gharibun fi umuri dunyahu wa akhirata. Fahuwa gharibun, taonekana huyu ni mgeni fi umuri dunyahu wa akhiratihi, kwa mambo yake ya dunia na akhira yake. Huyu mgeni kwa kila kitu, mambo ya dunia yakapitwa, akhira haya hayapo. Siku moja Sheikh Ali Allah mhifadhi Abu Arqam alikuwa anapita pale Masjid Sunna na gari yake ile ya rangi ya kama gold, kumbuka ile Skudo. Vijana wakasema huyu ajifanya mtu wa sunna, mbona hajapita na punda hapa, kupita na gari. Kana mtu mgeni kabisa. La yajidu min al-aamati musaada, mtu wa sunna hawezi kupata kwa watu msaada wowote, wala muina wala kumpa msaada hapati. Kwa kiwa mtu wa sunna jitayarishe, sawa, kula nikupa msaada. Fahuwa alimun baina juhal, mtu wa sunna ni mjuzi baina ya wajinga. Sahibu sunnati baina ahli bid'a, yeye ni mtu wa sunna baina ya watu wa bid'a. Da'in ila Allah wa rasulihi, yeye ni mlinganiaji kuelekea kwa Allah na mtume wake. Baina du'atin ila al-ahwa'i wal bid'a, baina ya wale walinganizi wa ahwa na bid'a. Amirun bil ma'ruf, mtu wa sunna ni mwenye kuamrisha mema. Nahin 'anil munkar, mwenye kukataza mabaya. Baina qaumin, baina ya watu. Al ma'rufu ladaihim, kwenye kujulikana kwa wao. Wal munkari ma'ruf, yani kwa uovu. Ila akhiri kalamihi rahimahullah ta'ala. Watu wa bid'a ni waovu, watu wa sunna wanaonekana ni mgeni kwa wao. Kwa nini? Kwa sababu ya haya. Kwa ukiwa ushikamana na sunna, jitayarishe na hayo. Hakuna msaada nyumbani, au sio? Hakuna msaada nyumbani. Tambo utaka tukusaidia, madevu yako yatoe, na hizo kanzu zako vua, unaweza kwa shule huko ukachukue digrii. Baba, mimi sitaki digrii tena, nataka nikasome dini huko. Utapata cheti huko. Cheti kipo, cheti uchwara au cheti cha maana? Cheti unaweza kusoma digrii ya sheria tena, sheria uwe ustadhi na watu mainjinia, wewe PCM kwa ustadhi PCM, baba yako anakuambia hivyo, unafanyaje sasa? Eh, sallallahu tawfiq as-sadad. Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd. Jambo nukta iliyopita ilikuwa mwishoni spidi ilikazana. Tujitahidi sasa hivi inshallah tuje na spidi nzuri, sababu lengo langu tuchukue siku 4 hichi kitabu ili tuingie chingine biidhnillah tabaraka wa taala. Qala hafidhahu Allah taala, an-nuqtatu ar-rabi'a hukmu ittiba'i wal-intisabi ila as-salafiyya. Baada ya kuona baadhi musammayati lisalaf as-salih, na kabla yake tulipoona maana ya as-salaf as-salih lughatan wa istilaha, Nukta ya nne ni ipi hukumu ya kufuata na kujinasi na salafia? Kwa ufupi, ni ipi hukumu ya mtu kusema ana salafiyun au akasema ana fi madhhabi salafiyya, mimi ni salafiyun au mimi nipo kwenye manhaji ya salafia? Je, ni ipi hukumu yake? Lafaa hilo au halifai? Qala hafidhahu Allah ta'ala, aqulu, nasema kullu muslimin, kila muislamu, yastaqbilu alqiblata, anaelekea qibla, anayeelekea qibla, liyusalli lillah, kwa ajili ya kusali kwa ajili ya Allah, fardan, faradhi, am nafla, au sala ya sunna, yoyote yule anayesali, la budda, hana budi, wa an yaqra fatihata alkitab, kusoma suratu al-Fatiha, lazima atasoma. Ala ikhtilafi, wala wanasema kwamba mathalan sala al-fajri imamu akisoma ndo kumsomea, zipo khilafu za wanachuoni, lakini pia ndo kabebewa, iwe khilafu ipi, naye pia akafanya nini? Ndo kasoma Fatiha, a'ni surat al-Fatiha, wa hiya ruknun min arkani as-salah. Na suratul Fatiha kama ambavyo lajulikana ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Wa fiha qawluhu ta'ala ihdina as-siratal mustaqim. Tunasema katika sala tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze njia iliyonyooka. Kila mmoja maneno haya anayasema. Ai yatlubu min Allah, kwa maneno yake haya ihdina as-siratal mustaqim, anatafuta kutoka kwa Allah an yahdiyahu as-siratal mustaqima, Allah muongoze yeye katika njia iliyonyooka. Anaweza mtu akawa na swali na soma maneno haya. Sheikh Allah mhifadhi anasema, lakin ma huwa hadha as-siratul mustaqim, lakini ni ipi hii njia iliyonyooka? Alladhi natlubu Allah an yahdiyana ilayhi, ambayo tunamtaka Allah, tunamuomba Allah atuongoze kunako njia hiyo. Je, kila mmoja anaijua? Na kama anaijua ni ipi? Anavyojua yeye ndivyo ilivyo, au anavyojua yeye kajua hivyo, kuna namna nyingine pia? Hayo mambo muhimu sana ya mtu kuyafahamu. Aljawab, taqarabat ibaratu ahli alilm fi ma'na, zimekaribiana ibara za wanawachuoni katika maana ya aya ihdina as-sirata al-mustaqim, as-siratu al-mustaqim. Wakakhtalifiana wanawachuoni juu ya muradi wa Allah wa as-siratu al-mustaqim, lakini maana zote ukiziangalia zina maana moja, tofauti yake ni alfaf, matamshi, lakini maana moja. Sababu minhum man qal al-islam, wa minhum man qal al-Quran, wa minhum man qal hablullah, wa minhum man qal kadha kadha kadha. Kila ukiangalia maana inayokuja yarudi hapo hapo, yarudi hapo hapo. Akasema Allah amhifadhi shekhe, wakhtasarahu laka al-Imam Abu al-Aliya ar-Riyahi rahimahullah. Akaleta ikhtisar, akakuletea ufupisho al-Imam Abu al-Aliya rahimahullah. Faqad akhraja al-Imam Ibn Jarir fi tafsir. Al-Imam Ibn Jarir tunafahamu, tukisema Imam Ibn Jarir yatupitikia kwamba ni Imamu al-Mufassirin fi tafsir, sio? Bisanadin hasani, ameleta Imamu Ibn Jarir at-Tabari kwa isnadi iliyokuwa nzuri, anna Hamza ibn al-Mughira, kwamba bwana huyu Hamza ibn al-Mughira qal, alisema sa'altu Abul Aliya, nilimuuliza Abu Aliya, an qawli Allah ta'ala, Kuhusu kauli ya Allah Ta'ala, ihdina siratal mustaqim, nini muradu maneno haya? Hii siratul mustaqim ni nini? Hebu niambie Abu Aliya. Qal huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa sahibahu min ba'dihi Abu Bakr wa Umar. Kiambiwa ihdina siratal mustaqim, maana yake ni Rasul alayhi salatu wassalam na wale aliyosuhubiana nao wawili masahaba zake baada yake ambaye ni Abu Bakar wa Umar. Kwa maana siratur rasuli wa siratu Abi Bakri wa siratu Umara. Pale alipokuwa rasul yuhai, yale aliyokuwa nayo ukiyafuata ni taufiki ya Allah hiyo kakuwafikisha kwenye siratul mustaqim. Rasul alipokufa sallallahu alayhi wasallam, hatamu ya khilafa kashika Abu Bakri, yale aliyokuwa na Abu Bakar kuyafuata kwake ndo siratul mustaqim. Falamma mata Abu Bakar asbaha Umar khalifa, si ndio? Yale aliyokuwa nayo Umar ukayafuata, hiyo ndo siratul mustaqim, ndo muradu wa maneno ya Abu Aliya rahimahullahu ta'ala. Qala, anasema Hamza, maneno yake aliyoniambia nikayabeba, lakini faataitu al-Hasan al-Basri fa akhbartuhu bidhalik, nikamkhabarisha juu ya maneno ya Abu al-Aliya. Yani ma ra'yuk? Qala Abu al-Aliya kadha kadha kadha. Na wewe wasema kama yeye kwamba siratul mustaqim huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu. Kama vile sadaqa wa nasaha, amesema kweli na amenasi. Katika hili Abu al-Aliya asaba, amesi. Haya maneno aliyoleta mwandishi ana lengo lake. Na siku zote tunaposoma tafsiri za Qur'ani, zinapokuja zile ikhtilafu za athar za tafsiri, hakatazwi mtu kuchukua athar ambayo kwa muktadha wa mazungumzo yake ndiyo inayompa nguvu. Mmenielewa? Nazungumzia muktadha huu, na kuna mwanawachuoni kazungumza kauli hii ambayo ninazungumza, mimi nikichukua ile peke yake nachukua, wala hakuna katazo katika sheria kwenye masala tafsiri ya Qur'an, wa ila iwe imekhalifu na iwe hiyo kauli imejeruhiwa. Kwa kauli hii ni sahihi. Turidu an yahdiyaka Allahu as-sirata al-mustaqim, anakuambia sasa Sheikh, Allah mhifadhi, wewe unataka akuongoze Allah katika njia iliyonyooka, falzam sunnat rasulillah sallallahu alayhi wasallam, lazimiana na mwenendo wa mtume sallallahu alayhi wasallam, walzam sunnata ashabihi, lazimiana na sunna za masahaba zake, wa tariqata ashabihi min ba'di, na njia za masahaba zake baada yake yeye mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ala ra'sihim al-khulafa ar-rashidun, na viongozi katika hao masahaba ni al-khulafa ar-rashidun, wa ala ra'sihim, na kiongozi wao mkubwa Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhu. Kitaka kuokoka njia ya masahaba, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Haya maneno anayokusudia Sheikh, Allah yapo wazi kabisa, sarih. يقول الإمام ابن قدامة رحمه الله في كتابه ذم التأويل، akasema hivi: لأنه صلى الله عليه وسلم على الصراط المستقيم، وسبب yeye mtume sallallahu alayhi wasallam yupo kwenye njia iliyonyooka, bali yeye ndo wa mwanzo katika hilo, na hakuna aliyemtangulia, sababu yeye ndo alokuja nayo hiyo njia iliyonyooka, bali yeye mwenyewe ndiyo njia iliyonyooka. Fasaliku sabilihi, mwenye kupita njia yake yeye huyo mtume sallallahu alaihi wasallam, saliku sirata Allah, ni mwenye kupita katika njia ya Allah almustaqim, la mahalata.
Hakuna mahala, hakuna ihtimali nyingine, hakuna matokeo nyingine. Ukipita njia ya mtume ndio umepita njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ima moja, wewe jiite salafi, usijiite salafi. Muda wako umepita njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ala sirati mustaqim, wa hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Fayajibu alaina ittiba'uhu, litambulikane na kufahamika ni wajibu juu yetu kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, walwuqufu haithu waqafa, na kusimama pale aliposimama, kwa maana kusita aliposita. Kuna maneno aliyazungumza tunayazungumza, ambapo hakuzungumza tunaacha. Masala ya sifatullahi alinyamaza Rasul alayhi salatu wassalam, sababu hakuwa la kuzungumza katika hilo, na sisi tunanyamaza. Wasukutu amma anhu sakata, na kunyamazia kutokana lile ambalo yeye alilinyamazia. Hiyo ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasema sunnatun tarkiya, ma tarakahu taraknahu, aliloliacha tunaliacha, ma fa'alahu fa'alnahu, ma qalahu qulnahu, ma aqarrahu aqrarnahu. Mueleweka. وقال شيخ الإسلام ابن القيم رحمه الله تعالى في بدائع الفوائد المسألة العشرون، وهي ما هو الصراط المستقيم، ni ipi njia iliyonyooka. فنذكر فيه قولا وجيزا، tutataja kauli wajiz fupi kabisa. فإن الناس تنوعت عباراتهم فيه، kwa sababu watu walikuja na ibara tofauti tofauti. Wa haqiqatuhu shay'un wahidun, na uhakika wake ni kitu kimoja. Wa huwa tariqullahi alladhi nasabahu liibadihi, siratul mustaqim ni njia ya Allah ambayo ameiweka na kuisimamisha kwa ajili ya waja wake, ala alsuni rusuli, juu ya ndimi za mitume yake. Waja'alahu musilan liibadihi ilayhi, akajalia Allah azza wa jalla njia hiyo ndio yenye kumfikisha au kuwafikisha waja kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tariqa lahum ilayhi siwa, wala hakuna njia kwa wao waja ya kumfikia Allah isiyo kwa siratul mustaqim. Bali turuq kulluha masdudatun illa hadha, bali njia zote zimefungwa isipokuwa hii. Wa huwa ifraduhu bilubudiyya, nayo ni kumpekesha Allah katika ubudiyya. Wa ifradu rasulihi bitaa, na kumpekesha rasul katika taa. Fala yushraku bihi ahadan fi ubudiyyati, asishirikishwe kwa Allah yoyote katika ibada. Wala yushrak bi rasulihi ahadan fi ta'ati, wala asishirikishwe yoyote kwa rasul kwenye kutiiwa. Fayujarradu tauhid, ikapwekeshwa na kusafishwa tauhid. Wayujarradu mutaba'ata ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na pasafishwe kufuatwa Mtume sallam peke yake. Maneno haya ni maneno ya Sheikh Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Kisha akasema fabinaan, kwa kulijengea hili, ala ma sabaqa, kwa yaliyotangulia juu, mukhtasaran, kwa ufupi, ma hukmu ittiba'i sabili rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sabili ashabihi radhiyallahu anhum. Idhan tumeshajua sirat ni njia ya mtume na wajibu wa kumfuata mtume. Kataja hapa sehemu ndogo tu, lakini wewe unafahamu kuna ayat nyingi za kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama utaambua utaje utataja nyingi tu. Kuna ahadith nyingi. Kadhalika kuwafuata masahaba, tumesoma aya sasa hivi, fa in amanu, si ndio? Swali linakuja, kumfuata huyo mtume na kufuata masahaba hukumu yake ni nini? Aljawabu wajibu la mahida anhu, ni wajib, hakuna kukengeuka kutoka na jawabu hilo.